Haleluya, watu wa Mungu. Ninamshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo alivyonisaidia. Ninamshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo amehifadhi maisha yangu kupitia ibada hizi za Mbarikiwa Mwakipesile. Nimeona kabisa mkono wake ukionekana katika maisha yangu. Kwanza kabisa namshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo amemtumia mjoli wake Mbarikiwa Mwakipesile ya mimi kuwa hai au ya mimi kuwa mzima. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa ni mnyonge sana. Nilikuwa nikikaa hata nimekaa sehemu mtu akinikuta ananiona ni mtu ambaye nina mawazo mengi, ni mtu ambaye nimechoka na maisha, ni mtu ambaye nimejikatia tamaa hata kuwaza kujinyonga. Lakini baada ya kupata injili hizi na ibada hizi na maombi haya ya mfumo alioweka mchungaji wetu Mbarikiwa Mwakipesile aliotoa kwenye Biblia, sio kwamba amejitungia mwenyewe, amesoma kwenye Biblia akaona mfumo walikuwa wanatakiwa kuishi wanadamu ni huu. Baada ya kufata mfumo ule na maelekezo yale aliyokuwa akinielekeza, ninaona kabisa uzimu unatawala, hata yale mawazo ya kujinyonga naona kabisa yameisha. Kwa sasa najifurahia mimi mwenyewe, nina amani kwenye maisha yangu. Ninaona kabisa inawezekana kuishi mwanadamu bila kuwaza chochote kibaya. Ninaona kabisa inawezekana. Lakini pia namshukuru sana Mungu, Mbarikiwa Mwakipesile amekuwa ni sababu ya watoto wangu kupona vifafa. Na hisi ugonjwa huo wa kifafa kila mtu anaufahamu, kila mtu anaujua. Imepelekea walio wengi ambao hawajapata imani hii na maelekezo sahihi ya kumtumaini Mungu, umekuwa ukiwasumbua sana mpaka sasa unawasumbua mpaka wanakuwa vichaa. Lakini kwa neema ya Mungu na kwa uwezo wa Mungu kupitia mjoli wake mtumishi Mbarikiwa, naona kabisa kwa kufata maelekezo, maombi sana, ibada sana na kukaa sana kusikiliza, nimeona kabisa watoto wangu kwa sasa vifafa hawana, vifafa hawana kabisa, wanangu wamepona kupitia mfumo huu. Ninamshukuru sana Mungu kwa kutumia mjoli wake mtumishi Mbarikiwa. Lakini pia namshukuru sana Mungu, mimi nilikuwa ninawaza kujinyonga. Maisha yangu yote yalikuwa nawaza kufa. Nilikuwa sioni matumaini yoyote ya kuishi duniani. Nilikuwa sioni inawezekana kuishi duniani. Lakini baada ya kupata imani hii na injili hizi na utaratibu huu ambao aliuweka mtumishi wetu au baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, mawazo ya kujinyonga kwa sasa kabisa naona hayapo, hayapo kabisa, hayapo kabisa. Najifurahia kuishi duniani, najifurahia kabisa kabisa kabisa. Baada ya kusikia kwamba anatuhumiwa na vitu vingi, kwamba haruhusiwi kuabudu, haruhusiwi kufanya ibada sehemu yoyote na mahali popote, nikawaza kosa lake ni lipi? Nikafikiria kosa lake ni lipi? Nikawaza na maana kosa lake ni kuniokoa mimi, kosa lake ni kuwaponya watoto wangu vifafa, kosa lake ni kusaidia mimi maisha yangu nikawa ninajifurahia, kosa lake ni kuniondolea mawazo ya kujinyonga. Nikawa nawaza hilo sio kosa. Nikafikiria kosa, ina maana kosa lake ni kwa kuwa hajasajili kanisa, kosa lake ni kuabudu. Ikasemekana kwamba kosa lake sio kuabudu, kosa lake sio kusajili kanisa, kosa lake ni vile anavyoongea, kosa lake ni vile anavyotutetea sisi wanadamu, kosa lake ni vile ambavyo anavyotusaidia na kuhifadhi maisha yetu, anatutetea tusionewe, anatutetea ili tutoke kwenye hali ambayo tulikuwa nayo mbaya na mawazo machafu, tuingie kwenye hali ambayo ni salama. Nikaona kabisa hana kosa lolote ambalo alilolifanya zaidi ya kutuokoa sisi na zaidi ya kutuponya magonjwa yaliyokuwa yameshindikana, zaidi ya kuponya watoto wangu vifafa. Nikaona hilo sio kosa. Jamani serikali, nawasihi sana, nawasihi sana, nawasihi sana, mliangalie kwa jicho la tatu. Huyu mtumishi hana makosa yoyote. Nawauliza swali serikali, ina maana kati ya mtu anayetenda wema na mtu ambaye anatenda maovu, ni yupi anastahili adhabu kubwa au adhabu ya hali ya juu? Anastahili adhabu kubwa sana ni yule anayetenda maovu, lakini yule anayetenda mema hastahili adhabu kubwa. Kwa sababu ukiangalia wachungaji wengine, viongozi wa dini na wachungaji wengine walio wengi ni kuibia tu watu sadaka, ni kuibia watu sadaka, ni kuambia watu, yani kuambia watu watende mabaya, ni kuambia watu wasitende hili, wasitende hili, aliyakuwa wanayajua yote na wanayafahamu yote hayo ni chukizo kwa Mungu. Lakini amejitokeza mtu katika ulimwengu huu kutuelekeza, kuelekeza watu vizuri na kutuelekeza tuende katika njia hii ambayo alikuwa anataka Mungu tuishi. Na sasa naona kama vile watu wanamfuatilia sana, wachungaji wa dini wanamfuatilia. Naona hilo sio kosa kabisa, sio kosa. Mliangalie kwa jicho la tatu, mtumishi huyu hana makosa yoyote, hana makosa yoyote.
Mnaposema tufunge ibada, tutoke hapa tuelekee wapi? Tukaende tena kwenye mawazo yale ya kujinyonga, twende tena kuvuta bangi, waliokuwa mavuta bangi, waliokuwa majambazi, waliokuwa wazinzi, wakazini tena? Au furaha yenu ni kutufukuza sisi tuliookolewa na mambo mengi, turudi tena duniani tukafanye maovu? Au wale waliokuwa ni wavuta bangi wakavute bangi tena, waanze kusumbua nchi, waanze kusumbua tena serikali, waanze kuwasumbua nyie wenyewe. Naona kabisa hiyo ni jambo ambalo haliwezekani, kwa sababu kuishi kwetu sisi hapa ni ibada. Tukiacha kuomba sisi hapa tunakufa, tukiacha kuomba tunakufa, tukiacha kuomba sisi tunaangamia. Iweje nyie furaha yenu ni sisi tufe? Furaha yenu sisi ni sisi tuangamie? Ni furaha yenu ni ipi ambayo inawasababisha hadi tufunge kanisa sisi tuache kuabudu? Tukiomba sisi tunakuwa salama, tukiabudu kila siku sisi tunakuwa salama. Na haya maneno ambayo tunayasikiliza kwa mtumishi wetu au baba yetu Mbarikiwa ni ya neema sana, ni ya neema sana, yanatupa faraja sana katika moyo wetu na katika mioyo zetu. Tunaona kabisa hana kosa lolote alilolifanya kwenu, hana kosa lolote kabisa kabisa. Serikali hili na wachungaji wakuu wa dini mliangalie sana, mliangalie kwa jicho la tatu, mliangalie kabisa, hana kosa mtumishi au baba yetu Mbarikiwa. Bado tunamhitaji kwa mambo mengi, kwa sababu amehifadhi maisha yetu, amehifadhi ndoa zetu tuliokuwa tumeshindwa kunena vizuri, tuliokuwa tumeshindwa hata kuoga vizuri. Na hapa mnapotuona tumejistiri, tumevaa vizuri, haikuwa rahisi sana, haikuwa rahisi kabisa, lakini kupitia maelezo yake na maelekezo aliyotupa tunaona kabisa tunapendeza, tunajifurahia na tunajistiri vizuri. Hata kama unapokuwa umepita ukipita mitaani wanaona kabisa huyu mama anajistiri vizuri, lakini walio wengi hawayaoni, wanafurahia tu yale ambao wanatenda mabaya maovu watu wengine. Ninamshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo amekuwa sababu mtumishi Mbarikiwa au baba yangu Mbarikiwa kwa kutusitiri maisha yetu na kwa kuona unyonge wetu na mateso yetu, ametusaidia sana, amekuwa sababu. Mliangalie kwa jicho la tatu, watu wa Mungu, mliangalie kwa jicho la tatu kabisa, hana makosa yoyote. Mbarikiwe na ushuhuda. Amen.